Makonda, nadekezwa, wacha nideke, niko nyumbani. CCM hoye! CCM hoye! Mama Samia safi! Makonda je? Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa, mwenezi wetu taifa, Paul Christian Makonda, mdogo wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, umeongea historia kubwa sana na nzito, na najua watu wengi walitaka wasikie hiyo kauli yako leo. Umeiongea, sitairudia sababu najua tulichopitia. Tumepitia mengi, lakini tulianzia kwenye misingi imara. Tulikuwa marafiki, unakuja ofisini kwangu, unakaa, tunaongea. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, naelewa na kuheshimu kwa misimamo yako. Karibu sana Monduli, na bahati mbaya tumesimama Makuyuni, lakini tungekaa kule ndani kidogo, ningekuchinjia angalau ng'ombe mmoja ule kwa heshima ya Monduli. Lakini kwa sababu sijachinja, basi tutakupatia ng'ombe atakufuata popote pale ulipo, ng'ombe mmoja kwa heshima ya Monduli. Wana Monduli wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mwenezi wetu wa taifa, amefanya ziara kubwa, amesema ya mikoa 20, amesema huu ni mkoa wa 6 sasa hivi ndio anaendelea. Hii nguvu, hii ari ndio tunahitaji wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye chaguzi mwaka huu, tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani. Tunahitaji hamasa kama hii. Umekuja leo Makuyuni imesimama, hongera sana, hongera sana. Hiyo ndio kazi ya hamasa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunakusifu sana, tunakupongeza sana. Ya Monduli ya kwetu ni madogo sana. Uwanja huu hapa nilimwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, vitu viwili vitatu. Niliomba maji, niliomba soko la Mto wa Mbu, niliomba barabara kutoka Kigongoni kuelekea Selela. Na ilikuwa mkutano mdogo, yaani ulikuwa wa haraka. Lakini naomba umfikishie salamu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata barabara ya kilomita 23 kutoka Kigongoni kwenda Selela, imetangazwa na inaanza. Tumepata soko la wamama, niliomba soko la wamama la Mto wa Mbu pale linajengwa soko Losirwa, lakini mfuko wa jimbo nikaambia milioni 20 la soko la Mto wa Mbu, lakini Losirwa linajengwa soko la milioni 500. Tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini ndio sikio niliomba mradi wa maji, ambaye kakangu Aweso, ndugu yangu, nilimwambia kuna watu hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Nikamwambia huu mradi wasio kafikiri tunawadanganya, naomba tuusaini pale pale kwenye. Kwa hiyo tukasaini pale Nanja, mradi ule mkubwa sana, Mungu atuongoze. Mradi wa mwisho kama ule alileta Mzee Lowassa miaka 20 iliyopita ya IDB. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mama Samia, tumefarijika na tunamshukuru Mungu kwa yote. Mheshimiwa Makonda, mimi sina mengi ya kusema, tumefarijika sana. Leo tuna ugeni mzito. Tumependa sana kumuona Waziri Aweso akiwepo hapa, mwenyekiti wetu mpya Mzee Sabaya, mkuu wetu wa mkoa, huyu kaka yetu anatulinda kwa busara kubwa na nyingi sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makonda, asante sana. Nawashukuru sana.